Mpendwa mtazamaji wa BIN K TV Online, kwa majina naitwa Nzuruni kutoka wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Mtazamaji wangu, leo nakupeleka katika shule moja ambapo leo kuna wanafunzi wanaandaa practical. Tunakwenda kuongea nao kidogo kudiscuss kuhusiana na masuala ya practical. Unajua bana, kuna wakati mgumu sana ambako mwanafunzi unakwenda kuandaa practical na ni wakati ambao pia watu wanatakiwa kujua kwamba ni nini ambacho kinaendelea na kutaka kujua changamoto ambazo wanakutana nazo katika practical. Eh bana, kaa chonjo sana, fuata BIN K TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu ya BIN K TV Online. Asante sana.
Poa.
Uko poa?
Mm.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Ya, leo nakuona uko hapa maeneo ya shule. Wewe ni mwanafunzi au sio mwanafunzi?
Mimi ni mwanafunzi.
Unasoma hapa?
Eh.
Hii shule inaitwaje?
College.
Inaitwa college. Wewe unaitwa nani?
Ashanti Neville.
Unaitwa Shanti Levile.
Neville.
Neville. Okay, sawa. Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma Premier technique social. Nasoma kidato cha tatu.
Kidato cha tatu ndio unachokisoma. Aha, option gani ambayo unasoma?
Social.
Social. Social inahusika na nini?
Inahusika na mambo ya nani ya jamii.
Inahusika na mambo ya jamii. Sawa. Hivi leo ulikuwa umefuata nini hapa?
Nilikuwa nafuata kuchukua nani? Tuseme sujet kwa Kifaransa, sujet ya kuhusika kwa kuingia kwenye nani? Kwenye tekniki, kuingia kwenye kazi ya kuangalia jamii inaendeleaje.
Kwa hiyo ulikuwa unakuja kuchukua CJ ya kuangalia kwamba jamii inaendeleaje. Kwa hiyo ni mambo gani ambayo mnakwenda kufanya kwenye jamii?
Yaani mambo gani tunaenda kufanya kwenye jamii? Yaani tunaenda kuangalia jamii inaendeleaje kwa sababu kuna vitu vinatakiwa jamii isaidiwe. Yaani kuna vitu vinakosekana kwenye jamii ndio tunaenda kuulizia ili kwa mchakato wa kuwasaidia.
Kama nini ambacho kinakosekana ambacho mnatakiwa kwenda kuwasaidia?
Mambo yapo mengi tu ambayo yanakosekana kwenye jamii. Yaani tuseme kama misaada, tuseme kama wamekosa kama mabomba, wamekosa kama ni nani machoo.
Nataka kujua kwamba mnawapa ushauri gani, mfano kama bomba au choo, kama wamekosa choo, ni ushauri gani ambao unautoa wewe kama wewe, kwa sababu umesema kwamba mnaenda kutoa msaada, labda ushauri wa nini, mnaenda kushauria kama nini?
Yaani kuna vitu vinakosekana kule kwenye nani? Kwenye wakimbizi. Yaani natakiwa yaani sisi hapo tunaenda kama kufanya nini? Tunaenda kama kuhusika kwenye kitengo cha ERC. Yaani tunaenda kama kufanya yaani tunaenda kwanza kufanya vitu, tuende kuchukua vitu ambavyo vinakosekana kule ili tupeleke wapi? Tupeleke makao makuu kuhusu misaada ya wakimbizi.
Aha, kwa hiyo nyewe mnaenda kupata maoni kutoka kwa wakimbizi, alafu baadaye mkishapata maoni ndio mnapeleka kwenye mashirika.
Yes.
Ndio hivyo. Hivi una muda gani toka uanze practical? Hiyo ndio practical yako ya kwanza au ushawahi kufanyaga nyingine?
Ndio ya kwanza kwa sababu ndio kidato cha kwanza naanza kufanya practice.
Hivi hiyo ulisema CJ ndio nini yani?
Yaani yeye tunaenda tu kuchukua, kuna vitu tutaenda kuuliza kule ndio inamaanisha hiyo session.
Ina maana kuna vitu ambavyo mtakwenda kuchukua kule. Hivi unaweza ukatoa ushauri gani labda kwa mabinti wengine ambao wasomi siku hizi na wengine wanawaia, wanakutana anachukua ujauzito wa mapema na anakwenda kuolewa, anakatisha nani ndoto zake za maisha. Wewe unaweza ukatoa ushauri gani kwa mabinti kama hao?
Mimi nawashauri tu Mungu awasaidie wazidi kuwa na, yani wazidi kujiongeza. Kwa sababu inatokana kubeba mimba za mapema inatokana na mazingira ambayo unayo. Kwa sababu kila mwanamke ana jinsi ambavyo amelelewa kwao ni tofauti. Kama mimi hapa kwa upande wangu sijalelewa kama binti wengine walivyo. Tunakutana mtu yeye amelelewa kwao hata afike na saa 2 za usiku kawaida. Lakini unakutana mimi saa 12 kama sijafika nyumbani inakuwa kesi. Inatokana na wazazi nao wanapotosha watoto.
Saa 12 kama hujafika nyumbani inakuwa kesi.
Yani mpaka yani inabidi yani niongee vizuri nimetoka wapi na nilikuwa nafanya nini na nimetumwa na nani. Inabidi nijieleze.
Hivi ni mara ngapi ushawahi kufika huo muda afu ikawa kesi kwako?
Mara nyingi tu kwa sababu kuna vitengo ambavyo nakuwa najiingiza hemo vinanitumishaga na kuja hiyo muda.
Ulikuwa wapi siku hiyo?
Nilikuwa tu kwenye kikao kia KMC pa Together. Yaani kinahusika na sherehe, kuandaa sherehe.
Oh, na wewe upo kwenye makundi ya masherehe. Hiyo kundi waga mnafanyeje?
Yaani hiyo kundi tunahusikaga na sherehe, yani kuwa na sherehe kama ni party. Yaani kama yani una chochote kile ambacho unaandaa kinahusiana na sherehe, sisi tunakuwa hapo kuandaa.
Oh, kwa hiyo kwa mtu yeyote labda ambaye anaandaa pati yake nini, akija kuona bwana nipeleke kwa kundi yenu, unampeleka vizuri sana.
Vizuri kabisa.
Oh, Hivi kuna mambo mengine ambayo watu wanasema kwamba kwenye shule sasa hivi shule watu hawasomi kawaida, inakuwa rushwa nini, vitu kama hivyo, vitendo vingine, walimu wanahitaji labda nyie wanawake mnapoenda kwao aidha kuangalia maksi zenu, wanaanza kuleta mambo mengine. Wewe hilo swala unasemaje kabisa kuhusiana na nyie mnavyosoma?
Kwa upande wangu mimi hiyo swala siwezi nikaongea kwa sababu sijawahi kuisikia na sijawahi kuiona kwa upande wangu. Inatokana na mwanafunzi utakavyojiweka mbele ya mwalimu. Sasa wewe kila kitu unapenda mwalimu akusaidie, kila kitu unapenda mwalimu akusaidie, atakosa kuomba hicho kitu. Lakini kwa upande wangu mimi nategemea akili yangu mwenyewe. Sina muda wa kusema eti kila saa naenda kwa mwalimu nitakuwa natafuta nini kama sitafuti kutongozwa. Inatokana na wanafunzi wenyewe walivyo. Wewe unakutana wewe unatoka hapa unaenda nyumbani sio kujifunza sio nini. Kweli unapenda mwalimu ndo akusaidie, mwalimu atakuomba nini? Anakuambia wewe ni mwanamke siwezi nikakuomba hela, kuna kitu ambacho nataka unipe. Ukikubali ukikataa ishakuwa matokeo yako mwenyewe, lakini unabidi kwanza unajiongeza mwenyewe kwa upande wako. Maana kwa upande wangu mimi mazoea tu na walimu sitakagi, kwa sababu ile ukiweka mazoea nao unaachia meno wazi, wanataka kuzoea mtu. Ndio hivyo tu.
Wewe haijawahi kutokea kabisa kwako?
Kwa upande wangu inatokea, yani of course ishagawahi kutokea, lakini kitu kama hicho nishagawahi kukataa.
Oh, ilikuwa darasa la ngapi ilitokea?
Hii darasa la tatu hivi.
Hili ambalo unasoma. Baada ya kutokea ulifanyeje? Uliripoti wapi au ulisema wapi au mlimaliza tu kimya kimya ikawa imeisha?
Vitu kama hivyo ni kumaliza kimya kimya, kwa sababu ukianza kupeleka fasi zingine na kama unajaribia mwenyewe.
Basi poa, mimi nashukuru sana kwanza kusikia hivyo, lakini pia nitaka kujua wewe kama wewe baada ya unapotoka nyumbani kuja shuleni huwa unajihisi vipi kuja shuleni?
Mimi najihisi vizuri kwa sababu masomo ndo maisha yangu ya mbeleni. Najihisi tu vizuri kwa sababu mama yangu na baba yangu wananituma kwenda shuleni. Na sikwagi eti kwa sababu naambiwa aende shuleni kwa sababu nimefukuzwa hapa ndio ni rangi rangi hapa nje. Hapana, nikiambiwa rudi nyumbani kuna kitu umefanya narudi. Kwa sababu nikikaa hapa nitaleta skendo zingine ambazo hazifai kama mimi mwanafunzi.
Bwana. Sasa dadangu, unajua maisha ya sasa hivi yanaomba mtu kusoma, na mi kwanza nashukuru sana kuona unaongea vizuri sana na unaongea ukiwa una base sana, unapenda shule. Hivi wewe kama wewe future yako ikoje, au tuseme mpangilio wako ukoje, au tuseme unachokipanga wewe au plani zako zikoje? Unataka ufike hadi wapi? Unataka uwe daktari, uwe nesi, uwe nani katika maisha yako?
Kisema kweli mimi kuwa nesi, kuwa yani vitu vya kutumikia serikali mimi sitakagi. Yaani kwa upande wangu mimi nikimaliza shule ni kuridhisha wazazi, kwa sababu na mimi napenda hicho kitu. Ni kuridhisha wazazi, lakini mimi fani yangu sio mpaka niongee kila mtu afahamu.
Sawa. Kwa unaposema kwamba unakwenda kuridhisha wazazi, unataka kumaanisha nini? Na maana wazazi wako ndio unawaridhisha kuja shuleni?
Of course eti wazazi wangu wanaridhisha kuja shuleni kwa sababu ambao wamenituma nije shuleni ni wazazi wangu. Yaani kuridhisha ni kusemaje? Yaani nakuja shuleni kila ambacho mzazi ananituma ndio naenda kufanya shuleni, siendi kucheza. Unasikia?
Ina maana unatoka unajua kwamba baba kaniambia hivi, natakiwa niende nifanye hivi. Hata labda vijana vijana mizaa mizaa ile utaki, unakuwa upo serious na shule.
Shobo kweli na wanaume so kesi na so eti tukishobokeana ndo tunatoka nao, hapana. Yaani kuongea na wanaume ni sawa tu unaongea kama na kolegi wako tuseme, unaongea na mwanafunzi mwenzako. Yaani mnaongea tu mambo ya shule, muongee mambo mengine. Akianza mambo mengine unamkatisha tu mwenyewe.
Unamkatisha. Hivi kuna sheria zozote zile labda mwanafunzi mwenzako labda anakuletea mambo mengine ambayo ulikuwa hutaki, labda unafanyeje labda mfano?
Mimi nitamwambia tu sitaki mazoea, akiniletea mambo ambayo ni ya ujinga sitaki mazoea. Yaani tena akijia vibaya na mimi namwambia hivi fulani hiki ambacho nilitaka kuongea hapo mimi sihusiani nacho. Na sikitaki tena, siku nyingine usiniambie kitu kama hicho.
Oh, sawa. Mwisho kabisa unaweza ukatuambia nini sisi ambao tumeongea na wewe leo na watu wote ambao wanakutazama kwa leo?
Nashukuru kwa leo mlivyokuja kunioji na shule yetu kama mnavyoiona hapo college. Nawashukuruni sana tu.
Okay, na sisi pia tunashukuru.
Okay.